Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji, ilikuwa tumechukua mapumziko mafupi, lakini bado niko naye Reverend Savali hapa ndani ya studio tukijaribu kuzungumzia hii mada, jinsi ya kuwa mume wa nyumba, yani being the man of the house. How best can you be the man of the house? You might be okay, you might be having the house but you're not the man of the house. Na kuwa pia kwenye swala zima la kuwa mume kwenye ile nyumba, kuna vitu ambavyo unatakana kuwa unavifanya kikamilifu, si kuvifanya tu, kuvifanya kikamilifu. Reverend alikuwa ameanza kutanguliza kusema kwamba unafaa kuwa kielelezo, yaani yale ambayo unataka yafanyike pale kwenye nyumba yaanze na wewe. Sasa Reverend, umeligusia hili swala pia la kuwa na majukumu ya uhakikishe kwamba kama mume uwe unafanya majukumu yako kikamilifu. Sasa Reverend, narudi hapa. Kama sijajaliwa majukumu mengine pengine yananishinda na nimejaribu, tuchukulie kama majukumu ya kuleta fedha pale kwenye nyumba, kuhakikisha kwamba watu wanakula, bills zinalipwa, ndio jukumu kubwa lile, na tuseme linanipiga chenga kidogo, kipato changu ndio kinafanya, lakini hakifanyi kiwango ambacho kinastahiki. Je, napaswa nisaidiwe?
Kama mke ana njia ya kukusaidia, kwa sababu ni maandiko, yeye aliumbwa kuwa msaidizi na anaweza akakusaidia kifedha, unajua pale wakati mwingine tunalenga ni akusaidie kifedha, lakini anaweza akakusaidia kifedha, akusaidie kimawazo, akusaidie emotionally. Unajua wakati mwingine unaweza kuwa na pressure, unaona sasa mambo imekuwa magumu, na yeye badala kama anakuelewa, anakuencourage na anakuambia hii shida haijaumbwa kwetu, kuna siku itaondoka.
Naam.
Na kama unaona unakuwa stressed sana na mambo fulani, live within your means.
Okay. Very nice.
Uangalie mahali kiwango chako cha maisha ni kipi.
Naam.
Maana wakati mwingine watu wana shida kwa sababu umechukua maisha ambayo si yake.
Bila shaka. Okay.
Kwa mfano, kama una uwezo wa kuwa unaingiza 10,000 na wewe ndio uchukue nyumba ya 10,000 kwa mwezi, ujue pale unajiingiza kwenye shida.
Bila shaka.
Kwa hivyo ni vizuri uanzie pale chini kwenye kiwango chako na utakuwa. Wengi wanalia leo ni kwa sababu haishi katika standard yake. Amekopi life ya mtu mwingine akaingiza kwake, ama mke amemshurutisha asema lazima hii kitu iwe hapa kwa sababu nyumba za wengine hizi vitu ziko.
Naam. Ziko.
Sasa hiyo inaleta shida.
Lazima kwetu pia ziwepo.
Kwa hivyo hakikisha hata ule uwezo wako mdogo wa fedha una provide, na ule uwezo wako mdogo unahakikisha there is stability kwa ile family, na unahakikisha you set directions.
Alright. Nice.
Unaweza peana mwongozo mzuri. Kuna watu pesa hana, lakini ushauri ule anapeana pale kwa nyumba yake na mwongozo ule, wale watu wanafurahia.
Bila shaka Reverend.
Kwa hivyo kusaidiwa, unaweza ukasaidiwa vizuri sana.
Naam, nilikuwa naja hapo. Nataka tulizungumzie hilo. Mimi kama hujanijibu Reverend, mimi kama mwanaume nafaa nisaidiwe majukumu yangu ya kifedha, ndio au la?
Yes, unapaswa usaidiwe. Ile ushauri, ile tunashauri mtu akioa, kama mkeo analeta pesa ama mkeo anafanya kazi na mimi nafanya kazi ama nafanya biashara, kipato chenu, mke akipata zake na zako ukipata, mlete kwa meza, ni mali yenu.
Reverend,
Kumbuka katika kule kuunganishwa kwa ndoa uliambiwa chochote cha mke ni cha mume na chochote cha mume ni cha mke.
wanawake wanalijua hilo?
Sasa hii ndio itawasaidia kwa sababu ushauri ni wa muhimu. Wanaweza kuwa wanajua lakini wakachukua mbinu ya kugandamiza. Maana nishasikia wengine, mmoja akilipa nyumba atapiga kelele mtaa mzima. Lakini kuna wamama wazuri ambao wanasaidia bwana zao majukumu. Anaangalia, anaona pesa ninazo na hii sehemu. Kwa hivyo ni vizuri sana pesa yenu iwe pamoja. Jambo la pili, ni vizuri sana akiona umelemewa hakusaidie majukumu.
Naam, vizuri. Reverend, nataka niulize hivi. Kama tuko kwenye nyumba, mimi kama mzee wa nyumba ama the man of the house kama tunavyosema, bila shaka, na mke wangu huyo afanya kazi,
The good man of the house.
Na mimi nafanya kazi na hali zangu za mfuko zaniruhusu nikimu mahitaji ya ile nyumba 100%, bado nahitaji nisaidiwe. Kuna need ya mimi kutaka pesa mke wangu.
Sasa swali hile takuja ni hizi pesa zake nazo anapeleka wapi? Maana shida nyingi kwa ndoa zinaingia hapo. Wakati
pesa ya mke hafai nihusu, Reverend.
Inapaswa ikuhusu kwa sababu mke ni wako na kwa sababu umemuoa kihalali, pesa yake ni iwe ni sehemu yako, ni sehemu ya bajeti ya hiyo nyumba.
Pesa yake.
Pesa hiyo, hakuna pesa yake, pesa yetu. Huyu mke hii pesa ana hani na yuko kwangu, ni pesa yetu.
Reverend, Watakukosana na wanawake wewe.
Siko sana wanawake. Yule ambaye anaelewa vizuri ile pesa, kwa sababu nikwambia hivi, pale kwa nyumba kila kitu kiko pale. Kichwa ya nyumba nani? Si ni bwana?
Ndio.
Na kwa sababu huyo bwana tatizo ikitokea ndiye huwa anaambiwa. Kwa hivyo lazima kila kitu kiko pale kwa ile nyumba kina fall under yeye.
Okay.
Hata pesa zinazoingia, hata watoto wako hapo, hata shida ikitokea, shida ile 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 tunafanya na wengi wanafanya ni hii.
Reverend, wengi watasema hiyo ni dhana ya wazee wa kitambo.
Soma Biblia. Si dhana ya wazee wa kitambo. Kimaandiko, mke mumekuwa kitu kimoja. Hamui kitu kimoja tu kimwili, mnakuwa kitu kimoja mpaka mali, mpaka mapato. Ni kitu kimoja. Akileta asikuje na lugha ya hizi pesa ni zangu. Alete tusiweke kwa meza. Asikiza, alete tusiweke kwa meza.
Okay.
Kwa sababu hizi zake atakuwa akifanya nini? Kama wewe mwenyewe una provide kila kitu na ana pesa anaingiza, hatazifanyia nini? Ndiposa wengi ngoja wanaingia kwenye uraibu, na si wa madawa ya kulevya, na si wa pombe, wana misuse.
Naam. Okay.
Siku hile wewe mwenyewe hii yako itapungua na umwambie ile yako, hapo ndio mtaingia shida.
Bila shaka. Sasa Reverend, niliwahi kutana na wanandoa, japo sina uweledi sana wa kuzungumza nao, lakini kukawa na shida pale moja ambayo ilijitokeza. Bwana akamwambia yule mke kwamba wewe, mimi hata sijui pesa yako kwa hii nyumba inafanya nini. Sasa kauli kama ile nilivyoisikia pale, niliona ni kama kwamba huyu mume anahisi yeye huyo yafanya kila kitu na mke hafanyi chochote, yani anamwambia ile pesa yako hata hainunui chumvi hapa ndani, lakini mume wewe ndio provider, ile sasa anunue chumvi ni hiari yake. Uone tuwapatie nafasi wao, kama wanataka kutusaidia watusaidie kwa hiari.
Mume amefeli. Hapo ndipo mume anafeli. Ukishakuwa umeoa na yule umemuoa anafanya kazi na anafanya biashara, lazima kwa drawing board mujue pesa yake na yangu tutasileta pamoja, ili tusifanyie bajeti ya pamoja ya nyumba. Hiyo ndio inaweza kusaidia, kwa sababu
Lakini huku nje Reverend unasema pesa ya mke ni ya mke, ya mume ndio yetu sisi wawili.
hiyo ni dhana mbaya, hiyo ni lugha ya watu. Sasa usiingie kule nje, ingia wewe nyumba yako, wewe na mkeo. Pangeni mambo ya nyumba yenu kulingana na vile utaratibu wa Biblia ulipo.
Okay.
Usisikize ile dhana ya kule. Huyu mke, hata yule mke ambaye anaelewa, anakupatia zote na una ngoja na unampangia. Anakupa zote tu na unampangia. Unaweza mpatia hii ni ya lunch, hii kwa mwezi mzima ni ya lunch.
Wewe ndo mpangie pesa yake.
Hiyo pesa yake. Unajua mkiingia kuna pesa ya mke na kuna pesa ya mume. Hapo ndio mtaingia kuna watoto wa mke na kuna watoto wa mume.
Naam.
Hapo ndio mtaingia kuna wazazi wa mke na wazazi wa mume. Ambapo mkioana hizo migawanyiko huwe naisha. Wazazi wangu ni wake, wazazi wake ni wangu, wote na wachukua ni wazazi wetu. Kwa hivyo kila kitu pale kwa nyumba, ikiwa kuna kitu kitafanyika na ujui na unasema hiyo pesa sitaki kujua, hata ni pesa kidogo, hapo ndio una fail kama mwanaume.
Bila shaka. Asante Reverend. Swali langu lingine ni hili. Unafahamu kwamba kuna manyumba ama maboma huku nje Kwamba mke hajui hata mshahara wa mumewe na mume hajui hata mshahara wa mkewe, na inafaa iweze kuwa hivyo?
Sasa hiyo ndio shida ingine, hiyo ndio shida inaingia kwa boma. Ikiwa wote walikuwa uchi, maana ya kuwa uchi, they were transparent, hakuna kitu kilikuwa cha siri. Ikiwa nimekupenda na wewe umenipenda na tumeoana, ni nini kitaleta ya kwamba ni kuna mambo ninaficha na kuna mambo unaficha? Hiyo ndoa itakuwa kuleta shida. Na kuna watu ninajua, kuna watu washakuwa na mali nyingi na yule mume akaondoka na mke akawa anahangaika. Na mtu mmoja akaniambia, unaona ile mama anahangaika hivi, ile ploti ni ya bwanake, lakini kwa sababu ilipewa agent na mke hajui mali ya bwanake.
Naam.
Sasa hiyo inakuwa ukiondoka, ama mke ana mali yake ameweka, ama ana akaunti zake za siri ameweka, ukiondoka ile inakuwa mali ya serikali, unaanza kusumbuka na mali ilikuwepo.
Bila shaka. Naam. Reverend, wanasema ni makosa kukosoa maandiko, lakini nataka niulize hivi. Unahisi kwamba ili andiko la kusema kwamba mume ndio provider ilikoseka kidogo, wangeka yote wote wawili pale? Maanake wengi wale wanawake wengi wanasema kwamba imeandikwa.
Iko sawa, hainja kuwa makosa. Mume ni provider kwa sababu yeye ndiye channel ya kuwa vitu vyote vikigawanywa pale, ndiye ana mamlaka yale ya kusema hii tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, wakiwa wameshauriana na mke. Yaani yeye ndiye final say, ndio anaitwa provider. Lakini kuna kwingine mke yeye ndiye ana provide. Mimi nina wamama ambao kwanza kuna mmoja alikuwa anaongea naye, yeye bwana hana kazi na ni kama amelemewa, lakini yule amesomesha watoto karibu wanne watano, wote mpaka university.
Bila shaka. Ndio nauliza yule bwana yupo, bwana yupo.
Yule bwana yupo kwa nyumba, hana kazi, na mke anamheshimu sana kama mume kwa nyumba.
Hana kazi umesema. Na yule mume anajukumika kutafuta hata kama ni ile kazi.
Anajukumika, lakini unajua kuna wakati mwingine wanaume tuko tofauti. Kuna mtu anaweza akashindwa mawazo na mke, mke akawa naona mbali sana kuliko mume.
Na hiyo pia ni hatari kwenye.
Na hiyo sasa hatari ile iko ni huyu mke hasikuheshimu akifanya au anatangaza, kwa sababu kuna wale ambao mimi wasikiliza wanakosea. Ukiwa umefanya umelipa school fees, unajua huyu mtoto ni wako na huyu mume ni wako na hii nyumba ni yako. Usitangaze kule nje, mimi ndiye huwa nalipa school fees, huyu mume hata kazi yake ni bure kabisa, ama mimi mwenyewe ndiye huwa ninafanya hii na hii. Haipaswi kuwa hivyo, kwa sababu ile ni nyumba yako, usiifunue.
Bila shaka. Bila shaka. Reverend, endapo nyumba haijalipwa, endapo watoto tuseme wako katika hatari ya kulala njaa, wakulaumiwa ni nani?
Katika hapo talaumiwa mume.
Ndio nauliza sasa, kama mume atalaumiwa na tuseme yule mke ana nafasi ya kuingilia kati pale na kusalvage ile situation, na mimi mume sina hiyo nafasi, huoni kwamba kidogo kama mwanaume umefeli kwenye majukumu yako? Kwa nini ungoje usaidizi kutoka kwa mke?
Unaweza kuwa unjafeli kama unajituma na unjafanikiwa, ni tofauti na kuwa unaketi uletewe. Mume ni ajitume na tafute kusakanya kama ni kazi, Badala ya kuwa unasema hii kazi haifai, bora inaleta kipato. Wewe mume jitume. Mume anaitwa provider kwa sababu anapaswa kuwa anajituma.
Okay.
Unajituma. Kwa nini wanaume wengine wanafanya wakileta? Nenda ulete, hata kama utaleta sukari ya robo, si sawa na kuwa hauna kabisa.
Ndio.
Maana kukiwa hakuna kitu utaitishwa. Kama ni chumvi utaitishwa.
Bila shaka.
Sasa ukiitishwa uwe na ile njia ya kujibu kwamba huna pesa, lakini utoke ukatafute. Si useme hakuna pesa na hakuna kitu unafanya.
Bila shaka.
Unaamuka hapo unalala, unangojea chai na hukuleta kitu. Utakuwa ni mume ovyo.
Bila shaka.
Lakini kuna mume anaweza kuwa mnaangalia hata yule mume ana bidii, ni vile hajajaliwa.
Ana bidii. Naam.
Yes.
Bila shaka. Kwa hiyo Reverend, umekubaliana nami kwamba kama mwanaume akikosa kufanya majukumu yake kikamilifu, Na nafasi ile ichukuliwe na mke kwa kiwango kikubwa, tunaweza kusema yule ni a weak man.
Nimesema asiwekwe 100% ni weak kama anajituma.
Okay.
Yeah. Unajua wewe leo unaweza kuwa na kazi nzuri ina kipato na ile kampuni unafanya ikafilisika.
Kweli.
What next? Na mke yake ina pesa na ukae mwaka ama miaka 2 watafuta haipatikani. Ukienda wabambanya kibarua unakuja. Sasa utaambiwa wewe you are weak, na pale nyuma ulikuwa na provide.
Okay.
Ni kazi imeharibika ama ni biashara imeharibika.
Bila shaka. Naam.
Ama zingine kama vile unaona mtu ana biashara yake nzuri, mwisho ile biashara inashika moto, inachomeka.
Ndio.
Sasa yule mtu akirudi kwa nyumba na hana kitu na anatafuta mbinu za kuanza, wewe utamwambia ni weak. Si weak.
Naam.
Ni hali zimetokea za kimaisha.
Ndio.
Zikaleta utata hapa na pale. Le yule nasema ni weak.
Ndio.
Ni yule tu hajibidishi na chochote.
Bila shaka.
Lakini ukiona mmoja anakimbia huku, kwa mfano anakimbia na pikipiki, mwingine anakimbia na tukutuku, anaweza kuwa amezunguka. Mwingine alinibeba na akanifikisha mbali sana.
Ndio.
Nikamlipa 50. Halafu nikamuuliza hii kazi na hivi warudi mpaka stage hii 50 bila mteja na umenileta huku mbali na ni 50.
Bila mteja.
Asema hata pikipiki ziko nyingi. So zikiwa nyingi na umetafuta na hukupata, wateja wakija wanakalia pikipiki zingine, utaambiwa uko wiki. Ni kutafuta lakini hujapata.
Naam. Bila shaka. Wasiwasi wa wanaume wengi, Reverend, kwenye swala hili bado la jukumu, tuko hapo kwenye jukumu. Kwenye swala hili la kusimamia majukumu yako kama mwanaume, wasiwasi wetu sisi kama wanaume ni kwamba tunaogopa mke akija kidogo aingilie majukumu yangu, nitaonekana mimi niko inferior pale kwenye ile nyumba, na huenda ikachangia dharau, kejeli au mazoea kutoka kwa ule mke. Unadhani ni tuna is our wasiwasi justified?
Sasa huo wasiwasi wako si justified kwa sababu ikiwa ni mambo yenu mnafanya pale kwa nyumba, wewe na mkeo, na nyinyi ndiye mnajua, una wasiwasi gani? Maana mimi sijui vile mnaendeleza nyumba yenu.
Watu wa kwao, Reverend, wakijua kwamba wasaidiwa,
Nasema ni nani amewapatia kuambia watu wa kwao kama si mke na kama si wewe? Unajua ile mambo yenu mnafanya pale kwa nyumba yenu inaweza ni siri yenu nyinyi wawili. Usipoitoa nje ama mke akaitoa nje, hakuna mtu atajua. Kwa hivyo sitajua hii sima ninakula kwa Ogeja, hii sima ninakula ni mke amenunua unga, sitajua. Mimi nakula sima nikijua mzee wa boma amenunua sima na kuku.
amenunua. Kwa hiyo ni vizuri wanawake watustiri kidogo.
Ni vizuri wewe umstiri naye akustiri. Akifanya jambo kwa nyumba hasitangazie umma.
Okay.
Yeye mwenyewe kwanza anajiaibisha kwa sababu mambo yake anatoa nje. Unaenda kutangaza kwa nini?
Lakini Reverend, ngoja nikuulize swali.
Niulize.
Utapata pengine umeoa kutoka kwa familia inajiweza na wanajua kabisa ule kijana amekuja kuchukua msichana wetu, hapa tunajiweza kuliko pale. So unajua obvious yule mwanamke ndo ameshikilia pale nafasi kubwa, ulioni hilo?
Na wale hata wakiona hivyo na walikukubali wewe uoe msichana wao na hawana tatizo na kuwa mke ndiye anatoa pesa, kwa sababu unaweza ukaoa mke. Haya, ukioa mwenyewe anaingiza mshahara 100,000, wewe na 20.
Ndio.
Sasa ile pesa yote inatumika huku kwako. Kwa hivyo wanajua kuna percentage ya yule inatumika huku, na sasa kwa sababu maelezo ni kwamba kile cha mke ni cha mume na kile cha mume ni cha mke, na vyote ni vitu vyenu shirika, muwe na vitu vyenu shirika, hawana shida.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kitu kile wanajua cha muhimu, umeoa msichana wao ukamwondolea aibu fulani, yeah.
Bila shaka. Ndio. Kwa hiyo ndio watakana wajivunie hilo.
Hilo
Isiwasumbue kama ananunua unga ama hanunui.
isiwasumbue kama pesa zile anatoa na support hii jamii ama anafanyaje.
Bila shaka.
Yeah.
Asante Reverend. Sasa kuna swala ambalo pia linajitokeza hapa. Ni kana kwamba kukua mume mzuri au bora mwenye anashikilia majukumu yake kikamilifu sio jambo la kulala na kuamka. Ni kitu gradual. Ni kitu inakuja na process. Unadhani kuna muda mwafaka ambao unatakana tukifikie mahali tukwambie kwamba sasa umekomaa kuwa mume, kuna vitu unatakana uvisimamie, ama pindi ukiingia tu yatakana uanze kwenda nalo?
Sasa ukiingia si umeanza jamii?
Okay?
Sasa kama umeanza jamii, si unaanzia hapo?
Naam.
Majukumu inaanzia hapo. Si kipindi kimefika hapo ati sasa ndio imefika uanzie hapa. Umeanza. Msipoweka ule msingi wa kuwa tumeanza, yaani safari hapa imeanza, ni kuendelea na uwe consistency. Kwa hivyo ile kuwa pale, usiseme pamefikia mahali. Ni kama hii tunaongea kusaidiwa.
Ndio.
Usifikie mahali ukasema sasa imetosha kusaidiwa. Ikiwa ile pesa yake ama pesa yake hauna haja nayo, basi muiweke kwa akaunti moja, ama aweke kwa akaunti yake.
Ndio. Naam.
Anaweza kuweka kwa akaunti yake, lakini haja kukukosesha access ya hiyo account.
Ndio.
Ukajua ile ni pesa yetu iko kwa account. Maana kuna watu wanakuwa kwa jamii wana separate account, mke wangu ana yake, mimi nina account yangu, anaweza ku access yangu, naweza ku access yake, anaweza ku access ATM yangu, naweza kuwa na yake. Na tukiwa na shida ya pesa namuuliza ile kikapu yako ina kitu, anasema chukua hii kadi nenda ukaangalie.
Okay. Vema kabisa. Nafaa ikuwe hivyo. Nafikiri Reverend ni jambo zuri. Nafikiri tutatenga siku tuzungumzie masuala ya fedha na familia Bila shaka.
za jamii.
Nafikiri ni mada moja moja ambayo umenigusia, tutatenga muda kulizungumzia hilo. Lakini nataka niulize hili pia. Umesema kwamba wanawake ni vizuri waweze kutusaidia, kutuzibia aibu kwa kiwango kikubwa. Je, unahisi pia hao wanawake wanaweza kutusaidia kivipi katika sisi kutufanya sisi kuwa wanaume bora?
Okay. Kitu kimoja anaweza kukusaidia sana ni kukusupport emotionally.
Naam.
Kihisia zako. Kwa sababu mume ana hustle. Sasa akija kwa nyumba lazima apate mke ambaye anaweza akamuongelesha vizuri, na apate mke ambaye anaweza akamuelewa na akasababisha zile shida amepitia kule nje akasisahau.
Okay.
Lakini sasa ukiingia na akugonge, sasa pale ndiye amekuharibia kila kitu. Lakini ukishaingia kwa nyumba na kuuliza hali ya kazini, na wewe mwenyewe ueleze yale umepitia, ama pengine umevunjwa moyo, ama pengine umekwazwa, na usaidie kihisia zako, wewe utajihisi uko kwa nyumba, uko kwako.
Naam. Naam. Ndio.
Maana kuna mwingine anaweza umizwa kule nje, lakini akifika kwa nyumba anapata good support ya yule mke. Kwa hivyo akusaidie emotionally, akusaidie physically, akusaidie kikupatia mawazo, hata kama ni ushauri atakupa, na wewe ujifanye ni mume na utaki kuelewa.
Naam. Ndio.
Lakini baadaye utajua ya kwamba nishaambiwa hii, na wasiliane na wewe vizuri.
Ndio. Mazungumzo yawe mazuri.
Mazungumzo yawe ni mazungumzo ya amani.
Kwa hiyo Reverend, tunasema kwamba mandhari ama ile environment ya pale nyumbani, mke pia ana nafasi ya kuwafanya yawe mazuri ili msaidie yule mwanaume, ndo akiamka kesho tena kwenda kutafuta yale majukumu ambayo tunazungumzia, awe anakwenda akiwa akili imetulia.
Hiyo inasaidia kabisa.
Ndio.
Kuna mwanaume anakuwa stressed kazini na akija kwa nyumba anapata tabu ingine. Sasa anashindwa ako wapi. Kule nje ako pressed, na akiingia hapa mke naye ni kero. Anatakiwa akitoka kule akirudi hapa apate moral support.
Lakini Reverend, ukiona mke ni kero, havikuanza jana. Na ulitanguliza kusema pengine kuna vitu hujavifanya sawa ndo amefikia kiwango kile. Udhani kwamba pia wewe kama mume unatakana ujiulize maswali, ujiite mkutano, ujiulize kwa nini huyu mke wangu ni kero?
Nafikiri kuna watu ambao kule wamelelewa kwao, wamelelewa maisha ambayo si mazuri, na kwa hivyo kila wakati wanatembea na defensive, hali ya kuwa pengine alidhulumiwa ama amepitia mambo magumu.
Ndio.
Kwa hivyo katriga kidogo tu kakuona sura yako, anaweza fikiria wewe unakuja na ile njia. Kwa hivyo akawa yeye anajikinga. Anajikinga. Kuna wengine kule kwao wamelelewa hawakuwa na mfano mzuri wa kufuata.
Ndio.
Sasa hiyo ni kazi kubwa ya wewe na wewe kumsaidia. Maana wewe akikusaidia emotionally, na yeye pia umsaidie. Lakini ile environment ya pale nyumbani, muhakikishe ya kwamba umeiweka hali ya kwamba hata ukishafika unajua uko nyumbani.
Ndio pale unakuta wengine wanafundishwa, naambiwa hata ile compound iweke safi, chakula yule kama anapenda muandalie vizuri chakula ile anapenda, malazi yale yawe safi, yaani kila kitu pale kwa nyumba uwe unajisikia.
Iwe sawa.
Kwa hivyo ana njia ya kukusaidia kesho ukiamukia kazi ukaenda kwa nguvu, kwa sababu kama umekosana na manager na aje akutie moyo, akwambie pengine si vile hukumwelewa, akupatie maneno ya kukujenga na kutia moyo, kesho utaamuka ukiwa na morali ya kwenda tena kazini.
Bila shaka.
Lakini akikwambia nilikwambia, nilikwambia wewe, na vile unaenda naona utafutwa. Sasa amekusaidia wapi?
Bila shaka.
Yeah.
Emotional support ni ya muhimu sana.
Yes.
Mpenzi mtazamaji, ndio mada ambayo tunaizungumzia hapa, jinsi ya kuwa mume wa nyumba, being the husband or the man of the house, what you ought to know, what you ought to do, ili uhakikishe kwamba nafasi hii ya kuwa mume unaishikilia kikamilifu kama inavyostahili. Na mshikilia hapo Reverend, nataka nichukue mapumziko mafupi, lakini tukiwa tunarejelea utakuwa unanieleza swala la kusema kwamba huyu ni weak man ama ni strong man. Emotionally as a man of the house, emotions zako zinatakana ziweze kuwa vipi? Maanake tunaambiwa pia kuna wanaume wengine ambao emotionally hawako stable. Mwanaume ama bwana ama baba wa nyumba emotionally yeye yuko mdhaifu kidogo, pengine unapata vitu anashikilia kwa moyo vinamshinda kushikilia, na anavibeba peke yake, hajamwambia mwenzi wake. Emotionally as a man of the house, mtu anafaa akue vipi? Hilo ni jambo ambalo mpenzi mtazamaji tutakuwa tunakuja hapa kulizungumzia, na vile vile tungependa kukushirikisha kwenye mazungumzo yetu. Keep your comments coming. Tutakuwa tunaangalia baadhi ya maoni yenu na maswali yenu kuhusiana na mada hii ambayo tunaizungumzia, jinsi ya kuwa mume wa nyumba, how to be the man of the house is our topic of discussion today. Ila nataka nichukue mapumziko mafupi, usiende mbali tafadhali.